Wapi? Usi unyayo wako. Mm? Uulizi wa nini? Aulizi? Nimetoka kwa mganga hapa, akaniambia kwamba ukutana na mwanamke yote njiani, wa kwanza chukua unyayo wake, akikukataa tu anakufa. Kwa hiyo nisha kuloga tayari hapa, nimechukua unyayo wako nimekuloga. Umenielewa? Mm?
Baba, si uende kwenye point baba yangu, mara mimi sikuelewi, maana unahangaika, mara sijui kwa mganga kamefanya nini, unyao umefanya nini. Nenda kwenye point baba, mimi nikuelewe wewe unamaanisha nini?
Unajiaminisha sana, naonekana unajiamini sana. Sasa huu mchanga naenda kuuloga, ngoja nikauloga.
Wewe njoo njoo. Wewe nenda kwenye point nikuelewe, ulikuwa unamaanisha nini? Kama ni hivi na hivi na hivi na hivi sema ili tuelewane vizuri. Sasa wewe unazunguka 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 unazungukia wapi? Nenda kwenye point, tuko wawili tu hapo, unazungukia wapi sasa?
Kumbe unaogopa eh? Sasa sikia, mganga baada ya kuniambia nikichukua unyayo tu mwanamke wa kwanza namloga na kwa mke wangu. Umeona? Kwa sasa hapa mimi nakupenda.
Ah, ndio hicho tu baba. Si ungesema muda mrefu tu kwamba mimi nakupenda basi yakaisha. Unahangaika sijui kwa mganga, sijui kwa nini, sijui kwa unyayo. Ah, ya kazi gani hayo baba? Eh, mimi mwenyewe nakupenda pia.
Mbona unajirahisisha hivyo? Nikatalia katalia kidogo nipate nguvu ya kutongoza vizuri, mbona unajirahisisha?
Kwani vipi mwenyewe wewe unajua kabisa wanaume ni wachache kwenye hii dunia. Hasa kipata bahati kama hii mimi niache kuililia kweli?
Eh?
Eh, mimi mwenyewe nakupenda.
Mm. Wewe mbona umejirahisisha hivyo? Ungebidi ukatae katae kwanza.
Ah, sasa nikatekatae ni kwa hii dunia sasa hivi kuna watu wakatakataa baba. Wewe vipi?
Mimi mchawi hivyo nimetoka kwa mganga.
Eh, hata uwe mchawi uwe nani uwe jini kabula sijui uwe nani, mimi nakupenda pia.
Kwa hiyo unapenda wanaume wachawi.
Eh, nakupenda hivyo hivyo. Kwani uchawi tuna shida gani?
Kwa hiyo sio wapenzi.
Eh, si wapenzi.
Kwa hiyo tunafanyaje sasa?
Ndio hivyo, si wapenzi. Lakini
Mm.
hatuwezi kufanya chochote chochote kila hatuwezi kukifanya kama hujaenda kwetu. Lazima uende kwetu ukajitambulishe kwanza, wakujue vizuri, wakujue vizuri wazazi wangu, ndipo mimi niweze kufanya mambo yetu mengine.
Ah, masuala ya kujitambulisha tena, mbona haraka haraka? Kwanza unanipenda. Pili nikajitambulisha kwa wazazi wangu. Ah, mimi kujitambulisha siji.
Ah, sasa unakana unataka ukae na mtoto wa mtu ambao kwa wajui anakana yuko na nani jamani? Tena bwana ukajitambulisha kwetu bana. Utakunywa na mbege, unajua mbege wewe?
Mbega ndo kitu gani?
Utajua huko huko tukienda unakula na kitawa na ng'andi.
Ah, taona ngani?
Eh.
Ah, mimi sitaki.
Hey, sasa kwani unaogopa nini?
Ah, kwa mimi ngoja nikaombe ushauri kwa wazazi.
This man. Vipi? Yaani kuomba ushauri kwa wazazi kana wazazi wako ndio walikutuma uje nitongoze mimi?
Eh?
Walikutuma uje nitongoze?
Shauri zangu tu.
Hasa kama shobo zako ni nini, mambo ya wazazi yanahusu nini? Kuomba ushauri. Wewe lazima uende kwetu. Uende kwetu kajitambulishe. Na mimi tayari nishakuwa wako.
Eh?
Eh, nishakuwa mke wako tayari. Yaani hata kama hujaenda kwetu nishakuwa mke wako. Sasa ole wako. Nikukutana na mwanamke mwingine utanijua mimi ni nani.
Mbona unajirahisisha hivyo, unajimilikisha nyumba kati sio yako? Ah, basi nitakuja lakini sio leo.
Hey, utakuja lini sasa?
Nitakuja tu, wewe niamini nitakuja. Chukua kwanza namba yangu.
Hey, niandike namba yako. Namba yako mimi ninayo muda mrefu baba. Si hii hapa baba. Namba yako si hii hapa. Si inaisha na 48.
Wewe namba yangu umeipata wapi?
Utajua huko tukienda kwetu baba. Mengi utayajua huko.
Eh?
Hujajua mengi.
Unanichanganya.
Sasa usiogope, usiogope. Basi mimi naenda, afu tutawasiliana utakuja lini, sawa?
Sawa.
Usinidanganye. Na ukae ukijua kwamba yani hey, umeshanitongoza. Mimi tayari ni mke wako. Tayari mimi tayari wewe ni wa kwangu. Nikikukuta na mtu. La, yani nikikukuta na mtu umeisha. Umeisha baba. Nikikukuta na mtu umeisha. Wewe tayari ni wa kwangu.
Nenda kwenu huko.
Ndio utajua.
Shefu. Tunaongea si michawi. Naambia mimi nimetoka kwa mganga tena yeye ananikubalia hapo hapo. Si mgonjwa. Ananichanganya. Wa vipi mwanangu?
Fresh, niambie.
Fresh. Naona umekaa kaa zako mwenyewe hapo unapiga story.
Ah, nipo hapa nimetulia hapa, si unajua maeneo yangu ya.
Mm. Mwanangu bwana.
Mm.
Kuna demu nimekutana naye hapo kati hapo.
Demu yupi tena?
Demu mmoja hivi.
Yaani wewe ushaanza, hujachaga mambo yako.
Nacha vipi baba? Sasa nimekutana naye nikatumia ule mpango wako ule.
Ah, uone.
Eh.
Vipi niambie sasa mpango umefanya kazi?
Kapita nikaokota unyayo.
Ah?
Nikamtingisha. Akawa anaogopa ogopa. Sijui njoo niambie. Baadaye huyo akajifanya ananipenda penda sana. Nikajifanya kama staki vile.
Kumbe muone unataka.
Ala. Ila mwishoni mwishoni akachukua namba yangu. Ila namba yangu alikuwa nayo kwenye simu, sijui mtoto wa mjomba yule.
We, namba nakuwa nayo vipi we namba? Namba yako kaipataje?
Hapo ndo aliponichanganya.
Baba usije kama umevamia sehemu sio?
Sema atanitafuta, ambaye nikajitambulishe kwa wazazi wake.
Okay, sema nini? Yote 9 10.
Nikajitambulishe.
Sawa, kujitambulishe, sawa, kwenda kujitambulisha. Kwa hiyo inakuwaje sasa hapo?
Ah. Sasa sijui nikajitambulisha, sijui nisiende.
Sasa wewe sikiliza, wewe mtoto si mkali.
Ndio.
Sasa mimi nakupa dili. Wewe nenda. Ushaelewa? Kajitambulishe pale. Ukishajitambulisha kishakubali unamvuta mtoto geto. Unamaliza fule, unasepa mjini hapa.
Ah, kosto mahali wala nini?
Utoe mali ya nini wewe kwa unataka kumuoa au?
Kweli siku hizi mademu bure.
Sasa wewe kwanza ujistuki, demu gani ana namba yako?
Ukishampa mimba tu leo, hawezi tena kuniambia niwape hela mahali.
Sasa unatembea mwanangu, mtoto usimwache huyo, pita njia zile zile nilizokuwa nakupa mimi zile. Tena dawa mwanangu umenifurahisha mwanangu.
Mimi naoma.
Kama mchawi kweli kumbe sio.
Kwa kesho ndo naenda kwao.
Basi fresh mwanangu, hilo jambo zuri.
Basi poa mwanangu.
Haina noma mwanangu, big up sana. Sema nini sasa? Yaani ukifanikiwa tu uje unione. Sababu sisi nimekupa madini yote hayo.
Nje nikuone kivipi?
Si uniachia hata 2000 hapo mwanangu.
Ah.
Mimi nimekupa madini yote mwanangu. Kwani wewe mchawi kweli?
Mgonjwa. Jikaze dunia sawa baba yako.
Ah, ushajifanya mjanja si ndio eh? Na nsimjue.
Ah, hapa ndo kwenu.
Hapa ndo nyumbani.
Nilipokuwa nakutana naye
Yule pale ni babangu eh.
yule mzee pale.
Yule pale. Ongea taratibu sana wewe.
Ah.
Unajua familia gani? Unaongea kwa nguvu tu.
Kwani familia yenu kuna nini?
Utajibu.
Ah. Twende basi.
Hapa ndo kwetu sasa.
Twende tukatambulishane tuondoke.
Umekubali kwetu?
Ah. Kwenu nilikuwa najua pakishua. Kumbe kama kidonda. Hivyo hivyo acha niumie twende.
Tusubiri. Twende. Mbona kama una wasiwasi, twende.
Mimi sije kutambulishwaga.
Ah, mbona kwaje bwana wewe? Shikamoo baba.
Marahaba mwanangu, ujambo?
Jamaa baba, nimekuletea yule.
Ah, umekuja na ndo huyu Guardiola eh?
Eh, umejua jina langu. Mwana mwenyewe sijamtajia jina langu.
Ah, kijana usijali, hapo ushafika hapa. Hapa ndo uchawi ulipozaliwa. Yaani hapa jione kama upo nyumbani.
Uchawi umefanya nini?
Ulipozaliwa kijana, karibu tujisikie kuwa na amani, umefika nyumbani, karibu kwenye mkeka ukae.
Ah, eti nikae kwenye mkeka, we mgonjwa nini? Mshanitisha tena uchawi wenu, nataka nikae mniue. Sky.
Sasa unaogopa nini? Unaogopa nini wewe?
Kwani baba yako ananitisha tena, ananiambia sijui hapo ndo uchawi umezaliwa, sijui nini na nini. Ah.
Sasa wewe mbona wakati kule usiniambia una mara sijui waganga wamekutuma. Wewe si unayajua mambo haya uchawi uchawi.
Ah. Mimi najua kwa waganga lakini sijui habari za uchawi ulipozaliwa.
Sasa waganga si ndio wachawi?
Ah. Kwanza mimi nilikuwa nakutania, mimi hata sikuenda hata kwa mganga wala nini.
Hem, tulia. Basi tulia basi, wewe unaogopa nini bana? Hapa ndo mambo yenyewe yalipo, unaogopa nini? Sisi tutakufundisha hata kama unataka kupaa, unataka nini? Utakwenda kuiba hela benki tunakufundisha. So tulia bana, msikilize babangu na wewe.
Kuna mimi nataka niwe mchawi.
Msikilize basi tukae.
Kwa nyewe wachawi au mnanitania?
Tukae bana. Ah.
Hem, jibu kwanza, nyewe wachawi.
Si wachawi ndio.
Wachawi?
Tukae.
Ah, sasa nitakuamini vipi?
Tukae bwana.
Nakaa basi tu. Habari zenu za kichawi msiniambie tena. Mimi sipendi utani kama huu. Tunaelewana?
Kwa hiyo uamini hapo.
Ah, tuendelee na maisha.
Baba. Anko yuko wapi? Mbona simuoni hapa?
Ah, anko wako alikuwepo hapa akasema anataka aende shambani kidogo akapalilie mahindi yake. Sasa nahisi atakuwa yupo kule shambani chini.
Naona ni vizuri angekuwepo na hapa, ngoja nimfuate ibidi awepo hapa.
Sasa unabidi uende wewe mwache mgeni hapa, ukimbie chapo wahi kurudi.
Yaani uende chap na kurudi. Sawa?
Hamna shida.
Eh.
Na usiogope.
Haya.
Kijana vipi?
Ameyayuka.
Hamna kijana, tulia, usiwe na shida. Hapa ndo nyumbani hapa. Haya mambo ya kawaida, tu hebu utulie kwanza. Ili wajomba wafike kwanza.
Wafike vipi ndo hao hapo amerudi?
Atulie sasa. Bora mjomba kidogo amekuja, ili jambo tuliweke sawa kidogo. Karibu kijana.
Kumbe nyota ni kweli eh?
Sana.
Mungu wangu. Yesu nisaidie.
Mbona umegeuza makalio?
Aise, kumbe yupo huku.
Yupo huku.
Kwa tumpige karungu yeye.
Nachanganyikiwa. We bwana mchawi. Bwana shamba. Ni kazi ngumu wewe.
Kwa hiyo
Yaani wale waga wanabebwaga usiku wanaenda kulima, waga wanapata tabu wale. Yaani hapa nimechoka mpaka nashindwa kujamba.
Mjamba kidogo basi.
Ndo nashindwa hivyo, nimechoka. Kuanzia kesho nitaanza kusali.
Umezidi kupalamia palamia.
Yaani hapa natamani inge kwa ndoto. Ndo nishachoka. Hii ndoto ilikuwa ndefu kweli, alafu nimechoka, ndio maana niko peke yangu hapa. Nimekujaje kujaje?
Baby, umeamka?
Eh?
Umeamka?
Kumbe ndo uko hapa.
Eh, nipo. Vipi tena? Mbona nasikia umechoka, umechoka, umechoka?
Nimeota ndoto nimepelekwa shambani na jamaa mmoja hivi ana ndevu za hivi. Kanilimisha na roho mbaya yule mjinga yule.
Pole. Pole, ndevu za aje?
Ndevu za hivi.
Mbona ka Jomba.
Eh?
Mjomba.
Jamaa mwenyewe si ndo huyo hapa huyo.
Nimekufanya nini tena?
Wewe umeenda kunilimisha nimechoka.
Ah, jiandae tunaenda Iringa leo usiku.
Eh? Kumbe na safari ilikuwa ya ukweli eh? Naondoka.
Wewe unaenda wapi?
Uondoka uende wapi wewe eh? Haya, kimbia.
Mbona nimenasa?
Kimbia.
Hebu niacheni niondoke huko.
Hapa uondoki.
Ai.
Hujamaliza kazi, kuna shamba Iringa inabidi twende leo usiku, nishakwambia.
Hebu niache niende nyumbani huko.
Hapa utoki hapa.
Ai. Nachanganyikiwa.